Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe, wakati akifanya mazungumzo au mahojiano na Wasafi Media, alikuwa anazungumza namna ambavyo anatizama madhara ya mazungumzo au thamani ambayo inazungumzwa sasa hivi ya kutenganisha kati ya wachezaji wageni pamoja na wazawa. So hoja iliibuka kwamba inaonekana kama wachezaji wazawa baadhi yao hawapewi ile thamani ambayo inaendana na jasho ambalo wao wanalivuja ndani ya kiwanja katika mazingira ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Ali alienda mbali zaidi na akawaambia kwamba wachambuzi ama waandishi wa habari inapofikia hatua ya kulinganisha mpira wetu katika uainisho wa wachezaji wazawa na wageni kwa kulinganisha kile kipato ambacho kinaingia, wanakosea. For the matters ni kwamba walipaswa kuweza kuyaweka haya kwenye majadiliano ama kwenye mkataba kabla ya kufikia hatua ya kuweza kukubaliana na kuingia mkataba na timu husika. By the way, ni mawazo mazuri zaidi ambayo Ali Kamwe ameyazungumza, na anasema kwamba kama hili jambo tukiliacha likiendelea kuwa hivi, maana yake litakuja kuigharimu zaidi soka letu. Itafikia hatua wachezaji wazao watagoma kwenda kucheza mpira kiwanjani wakishinikiza kuongezewa nyongeza mkataba katika wakiwa ndani ya mkataba. Kwa maana ya kwamba analitizama hili kama ni swala ambalo linaweza likafika kuwa kubwa zaidi katika mazingira ambayo yeye analitizama. Ni mawazo mazuri ambayo unaweza ukaiunga mkono, lakini kama kweli mikataba haifanani, kwa nini hakuna hata siku moja local players wao mikataba yao basi wakawa na malipo ya juu kuliko mgeni? Ukitizama asilimia kubwa, ina maana wazawa wote mawakala wao ni waandishi wa habari. Nadhani pamoja na mikataba kutofanana, lakini kuna haja ya kuset standard ya malipo kwa wazawa pale wanapoonekana wana mchango mkubwa, alihoji Juma Ayo kwenye sehemu ya mchakato wa mazungumzo ambayo alikuwa anaendelea. Ali Kamwe akaja akajibu akasema alieleza vyema zaidi katika uainisho huo kwa sababu alisema kwamba wachezaji wengi wanamilikiwa na waandishi wa habari au wachambuzi wa michezo, na wengi wanaongeza thamani ya wachezaji wao sokoni wakidai kwamba kunufaika zaidi wao pasipo kuitizama ile professional career yao ya football. Sasa ukifuatilia mahojiano hayo na mazungumzo ambayo nimeyazungumza kwa nukuu ambayo alizungumza Ali Kamwe, changamoto kubwa ya hii inaanzia kwa management ya mchezaji. Unapotengeneza profile ya wachezaji wazawa, how do you package your product? Status ya mchezaji wako ikoje? Una nguvu gani ya ushawishi kwenye meza ya mazungumzo? Sasa mawakala wengi wamekuwa ni washikaji wa wachezaji na sio wasimamizi. Usitegemee hata siku moja klabu ya mpira itaamka na kukupa hela nyingi kama huna strong management nyuma yako. Hii sumu ya wachezaji wetu kukosa wasimamizi wazuri, madhara yake hayataishia Yanga. Iko siku kijana wetu mmoja ataenda Manchester City kisha ataomba kurudi kwa sababu Jack Grealish analipwa zaidi na yeye anamzidi mabao. Tusaidie mpira wetu kwa kusaidia wachezaji wetu jinsi ya kuishi kwenye soka la kulipwa, ameandika Ali Kamwe kupitia katika sehemu ya mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, ni mjadala mzuri sana. Mmoja ya mameneja wakubwa wa wachezaji nchini, Ali Kamwe anataja kuwa naye ni miongoni mwao. Sasa ameibua hoja nzuri kabisa ya namna ya wachezaji wetu kupandishiwa thamani na mameneja wao, hasa wale ambao ni wachambuzi kama akina George Job. Hoja ya Ali ni nzuri mno, na wakati tunaendelea kutafakari hoja yake na kumwomba meneja mwenzetu kwa maana ya Ali Kamwe kupitia taasisi yake na taasisi zingine wawe na nafasi ya kufanya reviews, yani matazamio ya mikataba ya watumishi wao kila msimu. Mchezaji au mtumishi yoyote anayedeliver kwenye taasisi hahitaji meneja kuja kusimamia maboresho yake. Hili linapaswa kuwa ni jukumu mama la viongozi kila msimu, na ikiwezekana sasa mameneja kama akina Job Job, akina Jemedari Saidi Kazumari na wengine kupitia mikataba hii, vipengele hivi hivi viwepo na mwanasheria aipitie kila mwaka. Mchezaji wangu anatakiwa kuongezewa green pasture, maharisho mazuri zaidi endapo atakuwa amefanya uzalishaji mzuri, na hata taasisi pia inayo room ama inayo nafasi ya kupunguza maslahi endapo uzalishaji utapungua kila msimu. Tusisubiri wachezaji wetu mpaka watoe mapanga ndipo watu waanze kufikiria ongezeko la mishahara na signing fees katika kile ambacho kinaonekana. Wakati katika misingi ya utawala bora, mfanyakazi bora anahitaji maslahi bora, iweje kila siku wazao wao wapo chini tu? Basi hata kumuita katikati ya mkataba muelezeni deliverance yake na ongezeko, lakini hili halifanyiki mpaka mchezaji anapomaliza mkataba wake. Kiufupi, kuna sehemu bado tunawaumiza wachezaji wetu.
Hoja zote hizi tuzifanyie kazi na kupitia tukio kama la Feisal Salum na wengine tutakuwa na la kujifunza. Maana hata ndugu yetu Ali Kamwe usikute wachezaji wake ambao amewahi kuwatafutia chaka nao wanapata kidogo tu kama wachezaji wa George Job. By the way, nimeona pahala Ali Kamwe akisema kwamba yeye hajawahi kusimamia mchezaji mwenyewe, anasema hili ndio tatizo kubwa hili, kujaribu kutumia propaganda kupambana na ukweli. Propaganda inaweza kushinda kwa muda, lakini ukweli utakuja tu. Tunao nafasi ya kurekebisha mambo kabla madhara hayajawa mabaya pindi ukweli utakapofika. Asimame mchezaji mmoja aseme nilishawahi kuwa meneja wake na tukafanya kazi. Vitu rahisi kama hivyo sio saizi yako Juma, na kama nilikuwa anamwataka Juma. Propaganda ya kupingana na ukweli haitatusaidia kitu kwa sasa. Tuchague kupigana na ukweli ulio mbele yetu kwa sasa katika uwiano ambao unaonekana. Wachezaji wenyewe wengi wa kibongo, mashabiki wanadai kwamba hawajitambui au managers hawajui kitu, viongozi wa vilabu ni wafanyabiashara, wanataka timu ipate faida. Anayetakiwa kujua wakati gani wa kupandisha mshahara wa mchezaji ni meneja kulingana na kiwango cha mchezaji wakati husika. By the way, ni moja kati ya hoja ambazo zinaendelea kuzungumzwa zaidi. Ni Tanzania pekee unaweza kukuta mchezaji analipwa kiasi kidogo, lakini mtu mwingine ambaye hachezi kwenye field of play analipwa mshahara mkubwa sana. Pengine hii ni kutokana na changamoto ya masuala ya mshahara na changamoto ya mazungumzo ambayo yanaonekana kuzungumzwa kati ya meneja pamoja na msimamizi ambaye anaonekana kutajwa katika uwiano ambao unazungumzwa katika eneo la wazi zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana ni kama Ali Kamwe anaendelea kuikataa hivi hii hoja ambayo inazungumzwa sasa hivi na anaitizama kama sehemu ya propaganda ambayo inazungumzwa kuhusiana na kuongeza thamani ya wachezaji wazawa katika mazingira ya muktadha wa wazi zaidi? Una maoni gani? Share na mimi kwenye comment.